Ya ndoa yetu mwalimu.
Sasa unavyofikiri ama na kuwaza, dunia ya sasa hivi kuna vitu tu vya kupeana bure bure, shika chumvi nikupe sukari, kirahisi rahisi. Maisha yamebadilika, hakuna vitu vya kitonga kiasi hiko. Lazima nikupe na wewe unipe ili maisha mengine yaende. Kuna shida gani sasa hapo?
Sawa.
Hilo ndo jambo la msingi. Mwalimu ni cheo tu, ila mimi ni binadamu, ni mwanaume na hisia. Mazingira kama haya sasa nitakuacha vipi?
Mama wawili. Mama wawili. Wema kwema.
Kwema, habari yako?
Ah, nashukuru Mungu mwema.
Shikamoo.
Ah, nishakwambia wewe acha kuniamkia wewe. Unajua wewe mama wawili wewe. Kwa vitu vingine bahati nyingine unajipotezea wewe. Hebu tuachane hayo. Majibu yangu yako vipi? Umefuatilia majibu yangu.
Hivi wewe mzee, nikwambieje unielewe? Si nimeshakwambia haiwezekani.
Kwa hiyo kwa kuwa umeniambia haiwezekani na mimi niache. Ninachokusudia. Unajua mimi mgaga na upwa. Sawa eh? Siwezi kula wali mkavu. Kwa hiyo nakusubiria hivyo. Ndio maana ujaji wangu wa pili. Ulisema mara ya kwanza nimekuelewa. Hii mara ya pili nimekuja kuangalia bahati yangu. Basi usikasirike sasa. Kwa tunagombana.
Sawa, nakwambiaje? Mimi haiwezekani. Unachokitaka wewe mimi kwangu hapana.
Sasa
Usitumie madhaifu yangu ndio ikawa nyenzo yako kubwa kwa kutaka kufanya hicho unachotaka kufanya. Mimi hapana.
Nisikize nikwambie kitu basi. Nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Mimi vihela vyako vile havina hadhi ya kukodisha shamba langu kama hivi. Sawa? Nilikupa hali ya kuwa nategemea kwamba kuna kitu nitapata kwako. Sawa? Sasa chagua vitu viwili. Kama ombi langu halitatekelezwa, ili shamba kuanzia sasa hivi unaliacha, ni mali yangu. Na ukikanyaga hapa na kufunga. Sasa hiari kwako. Endelee kulima na mazao yako kama hivyo, au niachie shamba zima hili, ile mali yangu. Tumia akili bwana. Eh? Mimi natoa vitu vyangu kwa ajili yako. Unataka nikupende vipi? Eh? Anapendwa matucha bahati tu. Lakini hata kupendwa mjui bwana. Oh, naenda kwenda kwa waganga, nafanyaje huyu mwenyewe bado.
Odi.
Huko. Oh. Karibu. Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Hapana. Na mazungumzo tu kidogo hapa nje.
Sawa, nakusikiliza.
Habari yako?
Ah, shukuru Mungu mwema.
Shikamoo.
Ah. Nishakukataza usinisalimie namna hiyo. Karibu, pita ndani.
Hapana. Nina mazungumzo tu kidogo.
Mm.
Samahani mzee Koba. Nimekuja hapa nilikuwa naomba unisaidie tu lile shamba.
Siko masharti si yale yale, si umeshakubali masharti yangu? Si ndio? Sina shida. Pita ndani basi.
Hapana.
Unatakaje sasa?
Hapana, sijamaliza, tuendelee kuongea.
Sikiliza.
Nilikuwa nakuomba unipatie tu lile shamba mimi niendelee kulima, afu kuna mazao yangu mle. Kumbuka Mzee Koba, nimelima mimi na familia. Mzee Koba, mwanangu anasoma na mazao mle nayategemea.
Sikiliza nikwambie kitu. Ewe nisikilize basi. Huko utakuwa unazunguka. Nimekwambia hata ukawabembeleza dunia nzima waje kunibembeleza mimi sikubali. Shida yangu si unajua. Hivi nikuulize kitu. Wewe mume usikafa. Haya, unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Tuulizane kwa kweli kibinadamu, wewe unaenda wapi? Wewe unafikiri ukitoa siku moja, siku moja, wewe unapungukiwa na nini? Taarifa zako hizi. Huko unazunguka sana. Karibu ndani. Waliza shamba nakupa ile pale, lima mwaka mzima.
Mzee Koba, naomba unisaidie, wewe ni binadamu.
Binadamu huo sina na mimi nina shida. Na shida yangu unaijua.
Kwani niuze utu wangu kwa sababu ya umaskini wangu Mzee Koba?
Wewe ndo unaona wewe unamaliza utu. Hivi nikuulize kitu. Wewe kwa mumeo ulikuwa unamvunja utu? Ulikuwa unavunja utu wako wewe pale?
Usinifanyie hivyo Mzee Koba.
Hayupo. Unajuaje labda na mimi nitaoa baadaye? Bwana usinivunje utu wako. Wewe kama yule unashindwa, wewe njia hiyo hapo. La, kama uko vizuri, wala una haja kulia, wewe pita ndani.
Nakuomba mzee. Nakuomba nisaidie.
Pita ndani. Wewe haja kulia wewe huna.
Nisaidie Mzee Koba.
Ah, mimi msaada huo mimi sina bwana.
Nisaidie Mzee Koba.
Ah, mimi sina msaada huo.
Sio binadamu huo.
Binadamu huo sina bwana. Kaa vipi wewe, pita ndani humu. Mwaka mzima wewe lima. Utawajaza watu bure nje hapo. Pita ndani, pita ndani. Odi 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 odi. Wenyewe. Odi. Asante. Mama nani wewe?
Karibu.
Ah, kwema kwema.
Wewe mashikamoo.
Nisha kukataza bwana usinisalimie namna hiyo. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya ile ombi langu. Samahani kama ndo nakusumbua.
Mzee Koba, nilishakwambia mimi hapana. Siwezi kufanya hicho unachotaka wewe.
Hivi unataka niongee maneno gani ili unielewe? Eh? Nimekuahidi lile shamba lile nitakurudishia. Tatizo liko wapi?
Nimekwambia hapana. Hilo shamba kama umeamua kuchukua sawa, lakini mimi hicho unachotaka kufanya kwa kweli Mzee Koba, a a.
Mimi siongee na mtu mara nyingi. Yaani wewe una bahati mpaka naongea namna hii, una bahati. Kwani bahati yako sitaki kuitumia. Kuwa mwelewa bwana. Mtu mzima naongea kila siku, naongea neno hilo hilo moja, narudia, narudia, namaliza nyimbo zote za kukubembeleza.
Mzee Koba, hebu achana na mimi. Angalia wanawake wengine. Kwani wanawake wengine waone mtaani ni mimi tu. Kila siku mimi tu, mimi tu. Unataka nini kwangu?
Kwa hiyo unanipandishia sauti. Unanipandishia sauti sasa.
Hapana. Wewe sio mwelewa. Binadamu gani wewe kila siku hutaki kuelewa?
Sasa nisikilize. Mimi kwanza leo mimi siji tena hapa. Kwanza leo mimi siji tena. Lakini angalizo langu nalokupa, yaani familia yako, wewe mwenyewe, wote mtaingia katika matatizo. Sasa una hiari unikubalie au familia yako yote, na kuhakikishia hela ya kula mtaitafuta na kuapia.
Kila siku aheri ya jana. Siku zinavyozidi kwenda ndo kwanza maisha yetu yanazidi kuwa magumu. Naumia sana. Naumia sana, haya maisha sijui mpaka lini. Yananiumiza.
Lakini amini kuwa Mungu yupo na sisi. Hawezi kutuacha. Mama, kila siku sisi tu tumemkosea nini Mungu? Alafu mama, unapokuwa unamkumbuka baba kila wakati, sio sawa. Mama, umenisomesha mimi kutoka la kwanza mpaka saizi nakaribia kumaliza shule, niko form 4. Kweli umewezaje? Mama.
Naumia sana mwanangu. Angekuwepo marehemu mume wangu, sidhani kama ningekuwa hivi. Napitia maisha magumu sana. Nashindwa nifanye nini? Wanangu wanasoma kwa shida. Hata sijui nifanye nini. Naumia sana mwanangu. Inaniumiza.
Mama, basi. Mama. Mama. Lakini mama, tutasoma tu. Nyambizi atamaliza tu shule baba. Mama, nakuahidi nitafanya chochote ili tusome mama.
Naumia sana. Yaani mpaka mdogo wako amefikia kuniambia kuwa yeye hataki tena shule. Bora kuache wewe tu dadake usome. Haya yote ni kwa sababu ya mazingira yetu. Tuna maisha magumu sana mwanangu.
Mama.
Inaniumiza.
Mama. Mama, hapana. Mama, mbona niache shule mimi mama? Naelewa chochote kuhusu maisha, naelewa kitu kuhusu elimu. Wacha asome mama, ongelea asome. Mama, mama, najua unavyojisikia. Mama, naelewa. Mama.
Nyamizi.
Abe.
Dagaa 1000 ni hawa hapa. Sasa shika. Utakapopata hiyo hela dagaa wangu tafadhali naomba unirejeshe. Sawa. Lakini Nyambizi, usikate tamaa. Wewe ni mtoto wa kike, usije ukakata tamaa kwa haya maisha ambayo unapitia nyumbani. Cha msingi angalia tu maisha yanaendaje, enda nayo hivyo hivyo, kama nashuka shuka nayo, sawa? Kwa hiyo mama, ukipata tu 1000 yangu wewe utaniletea muda wote, sawa eh?
Sawa, asante. Nikipata nitakuletea.
Sawa Nyambizi. Mimi ngoja niendelee hapa kidogo kusubiri subiri wateja. Si unajua tena. Kazi yangu ya genge ni hiyo, lawama tupu. Nikikunyima hapa dagaa, muuza dagaa bwana, alimidole bwana. Alimidole bwana, uhakika. Hapa.
Nyamizi. Nyamizi. Abe. Ina maana ninapokuita unisikia?
Sikukusikia.
Ujambo?
Jambo.
Marahaba. Ina maana nilipokuwa nakuita ulikuwa unisikia au?
Sikukusikia.
Ehe, nakuona pale. Vipi, umetoa hela au umekopa kama kawaida yenu?
Nilimwambia atugee. Afu hela tutamletea.
Utaleta lini?
Dada akipata.
Tena dada akipata, jana mama akipata, hamueleweki. Ile hela juzi umeleta?
Hapana.
Na hii inaunganika pale. Na mtaipata wapi hiyo hela?
Nimwambia dada anajua kama tunadaiwa. Sema nije tu nimwambie akipata ataleta.
Oh. Ataipata wapi? Na kijiji kizima hiki tunajua, mtaa mzima tunajua hali zenu. Hali yenu ikoje? Hiyo hela mtaipata wapi? Na mnavyozidi kuikusanya siku na siku na siku na siku, hilo deni mtaweza kulilipa nyinyi? Haya, naomba oda. Changamka, changamka. Nipe oda.
Tusaidie tu kwa leo, si hatuna hata mboga, hata hivi unga wenyewe mdogo tu, ndio maana nimekuja huku watu wazimie dagaa hata 1000 tupike hata kidogo.
Sisi wenzenu tulivyokuwa tunakuwa, unga ukiwepo ndani, hamna mboga, unapika ugali, unakula na chumvi. Haya mambo ya kukopeshana kopeshana haya, deni juu ya deni kwangu hamna. Hebu leta dagaa.
Dada amesema ataleta hela yako.
Nini unafanya?
Nikuulize wewe, na wewe nini unachokifanya hicho?
Ndio hiki nimechokifanya.
Kwa hiyo ina maana mke wangu wewe unataka kunifanya mimi sina akili, si ndio? Si eti?
Hivi mume wangu, unajua mimi nahangaikaje mpaka huu hapa hili genge limesimama hivi? Unajua nafanya nini? Unajua nateseka kiasi gani mimi hapa?
Yaani ukisema wewe unahangaika unanitia mimi aibu, ina maana kwamba sina mchango wowote kwenye hili genge. Yaani sijui maendeleo kuhusu hili genge, si eti?
Haya sasa kila siku haya, ile hela ya juzi wameleta.
Hela ya juzi umewakopesha wewe.
Wameleta?
Mimi sijui sasa.
Haya, kuna siku hapa uliwakopesha, wameleta hela? Haya masuala ya kukopeshana, haya kukopeshana, mwisho mtaji unakufa hapa, tunaanza kuhangaika upya. Mimi hayo mambo siyataki. Wewe kazi yako ni kukaa hapa na kuuza genge. Masuala ya kukopeshana hayo a.
Mbona unaongea sana? Kama kumpokonya ushampokonya mtoto wa watu ndo aendi kula kabisa. Sasa unavyozidi kuongea ili ufaidishe watu kwamba anamfokea mume wake, si ndio eti?
Mimi sikufokei mume wangu, mimi nakwambia tu.
Ulichokifanya mimi ngoja nikwambie, ulichokifanya mke wangu hujafanya kitu sawa kabisa.
Hapana.
Umenitoa akili kabisa kwamba ina maana hata yule mtoto anajua kwamba wewe unanimudu.
Mimi naona unanichanganya tu mume wangu. Mimi kule ndani nilikuwa nakupikia ugali. Sasa ngoja niende nikamalizia ugali, ukishaiva wewe utakuja ule urudi kazini kwako.
Mimi hata ugali wenyewe kwani unapanda sasa hivi?
Utapanda tu, maanake mboga niliyokupikia ni ile mboga unayoipenda ile. Ila mambo ya kunichanganya changanya ile ndio mimi sipendi kabisa.
Mimi hii tabia yako sijaipenda kabisa. Mimi nakwambia sijaipenda. Yaani sijaipenda kwa herufi kubwa sijaipenda. Si unyanyasaji kabisa huu. Sisi tuje tufungiwe na Mungu riziki kwa kuna binadamu wenzetu hawajala. Wewe unasema wakanipike, mimi naanzaje kula sasa kuna mtoto wa watu hujampa mboga?
Kazi nzuri. Na kazi nzuri. Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marhaba. Naona kazi inakwenda vizuri, si ndio? Hivi unadai shilingi ngapi vile?
Mzee Koba, nakudai 5,000.
5. Hii utamaliza leo?
Kama unavyoona, nakaribia kumaliza.
Okay. Wewe nyingine utapitia nyumbani. Sawa.
Mzee Koba, lakini haya sio makubaliano yetu.
Hii nimekupa tu kwa ajili ya kazi. Ile nyingine utapitia nyumbani. Sawa?
Mzee Koba, lakini tulikubaliana 5,000.
5,000 yako iko pale pale. Utaipitia nyumbani. Hapa nimepitia kutoka matembezi yangu, nimekupitia tu hapa. Huku jitahidi basi ulime vizuri kule, umeona? Ionekane mpaka baina ya huku na huku, sawa? Upitie nyumbani, ile nyingine utakupatia. Sawa? Malizia malizia basi, jitahidi. Na huku na huku na huku, ufike mpaka huku na.
Lizi, hujanifahamu kitu kimoja. Mimi sio kama nashindwa kukupatia pesa. Ila shida yangu ni kana kwamba Lazima mimi nikupe pesa wewe uongezee kwenye genge lako, unaenda kumweka kimwanaume chako kikae pale pale gengeni.
Shida nini sasa?
Kwa nini usikae mwenyewe sasa?
Sasa akikaa yeye na nikikaa mimi shida inakuwa nini?
Shida ipo.
Shida gani?
Yeye angekuja kuniomba pesa, yeye ndo aniombe pesa, mimi nimpe yeye. Lakini kama unakuja wewe unaniomba pesa, mimi nikupe pesa, nikupe wewe.
Wewe hujui pale anavyokaa yule biashara inaenda tofauti na nikikaa mimi. Wewe swala unipe tu hiyo pesa, mimi nifanye mambo mengine.
Ah, hapo Lizi bwana utakuwa umenikosea bwana.
Kwa hiyo hela unanipa unipe?
Kukupa nakupa ile jaribu basi na mimi kunielewa ninachokwambia. Eh?
Shida ni kwamba wewe unachokitaka hakina, yani pale akae yeye, nimtafute mtu akae, nikae mimi, ni swala ni moja tu, lile genge ni la kwangu, lipo chini yangu, haijalishi nani anakaa. Yule mwache endelee kupiga kazi pale, mimi nafanya mambo mengine.
Ah. Lakini furaha yangu kubwa kukuona wewe ukikaa pale, ndio furaha yangu kubwa bwana.
Mimi ninachotaka ni hiyo pesa, unanipa au haunipi?
Basi nakupa hata basi tabasamu basi hata kidogo.
Inama.
Eh? Mm. Huyu bwana upokeaga uwaga na tabasamu kubwa. Ila ana
Nipe afu uone nitakachokufanyia kitu kizuri.
Kupa hela mimi sio shida. Kwa tatizo basi hilo. Ah, lakini mimi nisikize na mimi basi ninachokwambiaga basi. Eh. Hapo wewe tu yani sasa.
Ndio hela gani?
Sasa hela Kitanzania hii.
Mimi nilikuomba shilingi ngapi na unanipa shilingi ngapi?
Sasa hii nimepunguza kile kiwango ulicho na japokuwa 40,000 hiyo 50 mimi. Ngoja tubiri mshahara wangu. Unajua kazi zangu za mwisho wa mwezi bwana. Mbona shida kunielewa?
Sasa hii mimi naenda kufanyia nini hela?
Kachukua.
Yaani kwa hela hii, kwa hela hii tusitafutane tena. Hela gani ya kunipa mimi? Hapa hamna.
Ah, sikiliza basi Lizi, nisikilize.
Yaani kwa hii mimi na wewe
Pesa mimi nakupatia. Umesikia? Lizi. Nyinyi wanawake wenye shepu mna shida gani? Yaani mnachukulia kama sisi yani kama vile ni watu wa kupigwa pigwa tu muda wote yani. Kwa nini msitumie uzuri wenu kufanya kusikiliza watu na kufanya kazi vizuri na kuwasikiliza watu vizuri? Mnakaa tu mnatupiga piga hela zetu, mkipewa hela mnasema ndogo, kila hela ndogo. Maana yake nini sasa? Au sababu nakupenda sana nini?
Mzee Koba, Mzee Koba.
Ah, karibu. Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Hapana,
Ndio kuja kuchukua mzigo. Ah. Nikuombe kitu basi. Basi keti basi kidogo, hata tuongee kidogo mawili matatu tu.
na wewe niambie tu, mimi nakusikiliza.
Ah. Mbona haraka namna hiyo sasa? Basi niacha nikae mimi. Ah. Sasa hebu nikuulize kitu kwanza. Unadai shilingi ngapi?
Mzee Koba, nilikuwa nakudai 5,000 kule shambani ukanipa 2,000.
Unajua kazi uliyofanya ni kubwa sana kuliko hela ambayo unaidai. Unajua binti mzuri sana. Alafu katika wasichana wa hapa kijijini, inaweza kusema wewe ndio mkali wao kupita. Na kazi unayofanya haziendani wala kidogo. Wazo langu na kusaidia wewe pamoja na familia yako. Nataka nihakikishe, si umeona ile 5,000 ya ile kazi unayofanya? Ile kazi sasa hivi sitaki ufanye. Kila siku nakuwa nakupa shilingi 10,000. Lakini kwa sharti moja tu. Kwanza unitunzie siri. Mimi na wewe tutakuwa tuna mahusiano, lakini unakuja hapa kwa siri. Ukimaliza nakupa shilingi 10,000. Sawa? Ili tena sasa sio naenda kuhadisia huko kijijini, si mzee Koba sikafanya Kama unakubali niingie ndani nikupe shilingi 10,000 sasa hivi, unaondoka zako. Sawa? Furahi basi kidogo.
Lakini Mzee Koba, haya hayakuwa makubaliano yetu.
Kwa hiyo ndo nataka kusema nini?
Nipe hela yangu iliyobaki.
Hela yako ninakupa, nataka nikuongezee na shilingi 10,000 nyingine. Na kwa sasa hivi sitaki tena ufanye kazi ngumu. Hapo nakosea wapi? Eh?
Huoni kama na upendo na wewe? Nani hapa katika kijijini, katika wavulana wote hapa alikupa ahadi kama hiyo? Nani? Niambie ukweli. Muogope Mungu wako. Sasa mtu mzima kama mimi nataka nikustiri binti wewe usi eh? Nakosea wapi? Eh? Hapo mimi nimekutukana? Nataka kukusaidia. Kwani wazee wenzangu hakuna? Kwani ni jicho langu nimekuona wewe? Eh? Nakuhurumia mwenyewe Mungu. Kweli? Kitandani basi umechukua. Hebu njoo. Tena nakupa shilingi 20,000, sawa? Ile 5,000 yako na kuongeza na 15, sawa? Hebu njoo tuangalie. Hebu njoo tuangalie huko kwanza. Njoo. Unajua pita pita. Pita basi kabla watu hawajakuona huko nje. Nasikia? Pita tufunge mlango kwanza. Unajua wewe ni binti mzuri. Kaa hapa. Njoo kae basi kitandani hapa.
Mwanangu, ulikuwa wapi usiku? Maana hata hatujalala usiku mzima, tuna mashaka, umepatwa na nini? Unajua kabisa mama yako hali yako sio nzuri.
Mama, nilienda kwa mzee Koba kuchukua hela. Nilipotoka nikapitia kwa rafiki yangu, tulikuwa tunajisomea mama. Nimemaliza usiku sana, nikashindwa kurudi, nikaona bora nilale huko huko.
Pole mwanangu. Sasa mbona unalia? Hmm? Pole. Haya, nataka kwambia wapi, tumekusubiri sana, yaani tumekaa sana, hatukulala, tunafikiria umepatwa na nini, umepatwa na shida gani?
Nimerudi mama, niko salama, wala kukuwa na shida yoyote.
Sio mbali, mbona mama yako mwenyewe hali yangu sio nzuri. Haipaswi kuwa unakaa sehemu mbali na mimi, kaa muda wote unakuwa nipo karibu karibu. Unaniona mamako
Naelewa mama.
mtoto ambaye nakutegemea, wewe ndio mkubwa mwanangu. Sawa. Basi mwanangu, usilie. Unapaswa ukajiandae sasa hivi uende shule, na mdogo wako alishaenda shule, subiri subiri na nusu aende shule. Kwa hiyo nawe nenda kajiandae uende shule, sawa mama?
Mama.
Kwa nini unashindwa kutumia kitega uchumi chako ili uweze kujikwamua kwenye hayo maisha ya hali ya chini uliokuwa nawe na mamako? Eh? Unafeli wapi? Shida ni nini? Mwili ni wa kwako. Hapo ni maamuzi tu. Siwezi nikasema nichukue jukumu alafu kiangalia hapa maeneo ya nyuma ya shule wanafunzi wakipita pita wakituona kidogo CV inakuwa inashuka kwenye kazi yangu ya ualimu. Hebu jaribu kidogo unirahisishie. Kalunde, ukinipa utapungukiwa na nini? Ndio kwako vijijini, sina mke mimi. Taishi vipi? Kwa nini tusifikiriane kidogo na mimi nusu ya mshahara wangu nikupatie uendeshe maisha? Nini shida?
Mwalimu, lakini unajua kabisa mimi ni mwanafunzi. Japo mara nyingi huwa unaniambia kuwa utanisaidia, utanipa mitihani ili nifanye vizuri, lakini bado nahitaji kusoma kwanza.
Nilikwambia kweli nitakusaidia. Mimi kukusaidia wewe inabidi na pia unisaidie ili na mimi niwe mwepesi kidogo kukumegea siri ya mchana unaokuja. Hebu tufikiriane basi kama binadamu. Hivi vyeo vya ualimu tuweke pembeni, na cheo cha wanafunzi tuweke pembeni. Binadamu sasa, mwanamke na mwanaume. Eti. Unajua kuna wanafunzi wengi sana hapa, eh? Lakini kwa nini hii bahati imekuangukia wewe? Kwa nini usijiulize, kwa nini usipate hata sekunde ujiulize kwa nini uticha ananisumbua mimi? Wewe una nini wewe?
Sasa kama unajua yote hayo, mimi sifahamu kitu kuhusu elimu. Bora wewe ukamaliza dada. Maana miezi ni michache. Mimi nikabaki tu nyumbani, nikalima tu mazao ya hapo, nikamsaidia mama, nikampikia uji. Wewe ukirudi shule, mimi nakuwa nishakupikia dada. Kuliko hivi sisi wote tunaenda shule, mama tunamwacha nyumbani mwenyewe.
Hapana.
Usalama ni mdogo, anaweza kazidiwa zaidi, hakuna wa kumsaidia. Tuseme tuweke zamu, mimi naenda shule leo, kesho unaenda wewe, tunabaki hivyo. Sio kweli. Usomaji gani huu? Mmoja basi aache, na mimi ndo ningeacha.
Mdogo wangu, nilipofikia mimi panatosha. Mimi hapa nilipofikia panatosha. Naweza kusoma chochote. Wewe ndo kwanza form 1. Soma mdogo wangu, mimi nitabaki na mama. Mimi nitamuuguza mama, nitatafuta vibarua, nitafanya, nitalisha familia. Nakuomba mdogo wangu, soma. Mimi najua nini maana ya elimu. Naelewa. Naelewa mdogo wangu, achana na mambo mengine. Mimi hapa nitasimamia familia. Mimi si mkubwa, mimi si ndo dada. Subiri nikwambie kitu afu nielewe, sawa? Mimi hapa si ndo dada. Si ndo dada mimi. Mbona sasa ukubali? Mimi si ndo dada yako. Sasa acha mimi niache shule, nibaki na mama. Alafu wewe soma. Sawa? Soma bwana mdogo wangu.
Dada, sikiliza, nisikilize nikwambie dada. Naomba hiki nitakachokwambia ukikubali.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Mama.
Dada, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mama kabla hajasikia huko nyuma. Mimi nitaacha shule, wewe malizia. Alafu dada, wewe tangu naanza shule nilikuwa nakuona kabisa una akili nyingi. Mimi sina hata akili.
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Mimi
Kwa kuwa huna akili ndio maana nataka usome. Soma mdogo wangu, soma. Sawa. Soma bwana. Mimi naumia. Naumia, usiache shule.
Uko mbali sana kimawazo, eh?
Sawa mwalimu, nakubali.
Wow. Sasa tusicheleweshe muda, sawa? Twende tukaanze muda huo. Alafu utarudi tena shuleni hapa, sawa?
Mwalimu, ndio leo leo hii mwalimu, sio leo.
Nini? Zege hailali Kalunde. Liwezekano leo tulifanya leo, tusisubiri kesho. Nini shida mama?
Lakini mwalimu, si unaona bado niko darasani.
Oh. Alafu nishajisahau. Basi kesho au?
Vipi rafiki yangu, mbona sasa hivi umebadilika? Hufanyi testi za Mwalimu Tambe, yaani hufanyi vizuri, yaani matokeo yako mabaya. Kwa nini umebadilika kila siku?
Wala hata mbona mimi niko sawa.
Hapana. Mimi nakujua, yaani toka zamani tulivyokuwa, sasa hivi umebadilika sana sana. Testi unafeli, wakati wote tulikuwa tunashindana, matokeo yako yani yameshuka sana. Yaani nakuona tofauti tofauti sana kabisa.
Ni kweli, lakini ni kwa ajili tu labda ya hali ya mama yangu. Najua kuwa mama yangu anaumwa sana.
Kwa hiyo najikuta nashindwa kuwa sawa kwa chochote.
Mbona mwanzo ulikuwa unanielezea mambo ya nyumbani, sasa hivi unielezee. Ukiniona tu yule unapita chocho. Hutaki hata kukutana na mimi sasa hivi.
Hamna, basi nitakuwa nakwambia kila kitu, lakini niko sawa.
Haya sawa, kama upo sawa.
Umelizika? Mbona sasa hata utabasamu au hujapenda nilivyokuambia?
Hamna, nimelizia. Kama upo sawa basi sawa. Twende chini.
Hai.
Nilikuwa na change hapa.
We, naomba chenji yangu.
Au kwa nini usifuate baadaye bwana? Eh? Nyamizi, nataka nikuone one tu hapa. Change yako hii Nyamizi. Ah, nimechoka leo. Weka vizuri usije ukarudi hapa Ali Midole. Nimepoteza hela. Naomba sitaki, sipendi. Nini?
Leo nina hela.
Leo na hela nyingi, hiyo imebaki hela ya nauli. Chukua ndizi. Njoo chukue. Nyamizi, chukua ndizi. Itaoza mimi nitaitupa. Sasa je, Naogopa wewe una aibu mbaya wewe.
Kama kawaida yako nakuona. Leo tabasamu limejaa.
Sawa dada.
Marahaba. Vipi huo muamala? Hebu tuone.
Nyanya.
Ehe. Umelipia hizo?
Ndiyo.
Amekuuzia shilingi ngapi?
1000.
Una uhakika umetoa hela pale? Ndio maana unacheka cheka leo. Eh? Leo bubu kaongea leo.
Nimetoa hela.
Eh.
Nimpa 2000 kanirudishia 1000.
Alafu hiyo 1000 unatakiwa unipe. Mimi sina kudai wewe. Ile hela juzi achana na ile siku.
Dada ameniambia nirejeshe chenji nyumbani.
Hebu shika. Na ungekuwa hujalipa ningekufanyia kama siku ile. Maswala ya kukopa kopa hayo, kama hivyo unaleta, unachukua, unatoa hela, unapewa, mambo yanakuwa safi. Lakini tabia ya kucheka cheka na yule mme wangu yule, sitaki mazoea naye. Fika pale nunua unachonunua, ondoka. Maswala ya kucheka cheka naye sitaki. Kaa chukua. Wahi ukapike huko kale uende wahi shughuli. Maswala mengine hayo. Sasa hizi mume wangu.
Salama tu.
Na namuona yule binti anakuja kuja hapa simuelewi.
Nawe sasa hivi itakuwa naungwa sasa. Kwa hiyo asije kununua.
So mume wangu mimi nishakukataza mazoea na ile familia mume wangu sitaki. Yaani sitaki. Sitaki mazoea na ile familia mume wangu. Si unajua kabisa nishakwambia.
Yaani wewe mwenyewe, mimi mwenyewe sitaki kama wewe ulivyokuwa hutaki na mimi sitaki.
Sasa kinachokufanya unajichekesha chekesha na yule mtoto ni nini?
Kunisingizia hivyo. Mimi nimemwangalia wapi mtoto yule? Mtoto anasoma. Jamani, namwangaliaje jicho la hivi?
Madeni yetu amelipa.
Sasa wewe si ndio unamdai? Mimi kanilipa. Mimi kwangu kalipa. Yaani ka clear bili yake iko vizuri. Adai, na leo kaja na hela nyingi huyu mtoto sijui vibarua kavipata wapi. Ana hela.
Wewe hujui kitu anachokifanya wewe.
Anafanya nini?
Shauri yako, endelea kuangalia. Haya. Shika hii. Utaongezea mtaji hapa.
Mke wangu chambi chambi hivi.
Wewe chekelea tu. Hujui mimi ninavyohangaikia, ninavyozihangaikia hizo.
Sasa mke wangu, yani huwezi amini nitajaza genge hili, nitaua watasema Midole Freemason. Ali Midole sasa hivi kama Freemason.
Ndio ukusanye, tuanze kukusanya na tofali tujenge. Sio kila siku tunahamisha, asubuhi tunabeba, jioni tunabeba. Tunataka vitu vikae hapa. Mjengo usimame hapa, duka likae.
Nataka mke wangu nijenge ka frame fulani afu mbele hapa naweka Ali Midole. Ka brand fulani hivi. Yani mtu akiwa mbali kwanza akichungulia, Ali Midole shop. Yani unyama yani.
Ndio ufanye kweli masuala ya kuendekeza endekeza binadamu hayo ndio yanakwamisha. Hayo masuala ya kuendekeza endekeza huruma huruma. Kwenye biashara hamna huruma mume wangu.
Kweli masimango, lakini unanisimanga.
Sio nakusimanga, mimi nakwambia kwenye biashara hatutakiwi kuwa na huruma ili tufanye biashara na tuwe na biashara kubwa. Tupunguze huruma.
Kweli. Huruma inaponza.
Mimi masuala kesho kesho kutwa naye nakuta nyanya tatu nne. Mimi sipendi hayo mambo kabisa.
Sawa mama la mama. Mama Ali Midole.
Hey, mke wangu ananifaa. Najua unapata malkia wa nguvu. Sijui anafanya kazi gani, lakini malkia wa nguvu. Anajiongeza. Anajiongeza huko kwenye shughuli zake, sija anagonga kokoto. Na mimi najiongeza hapa. Piga hapa tenga la nyanya, piga tulei la mayai hapa, watu wakija mayai mayai, safi, maisha yanaenda.
Lakini mwalimu aliniambia kuwa anakuja kuchukua mitihani kwa ajili ya kesho. Haya ya kwamba kubalia ndoa yetu mwalimu.
Sasa unavyofikiri ama na kuwaza, dunia ya sasa hivi kuna vitu tu vya kupeana bure bure, shika chumvi nikupe sukari, kirahisi rahisi. Maisha yamebadilika, hakuna vitu vya kitonga kiasi hiko. Lazima nikupe na wewe unipe ili maisha mengine yaende. Kuna shida gani sasa hapo?
Sawa.
Hilo ndo jambo la msingi. Mwalimu ni cheo tu, ila mimi ni binadamu, ni mwanaume na hisia. Mazingira kama haya sasa nitakuacha vipi?
Lakini mwalimu, nimefanya tu kwa sababu ya umaskini wa nyumbani kwetu. Familia yangu ni duni sana.
Sasa unakwenda wapi? Eh?
Hamna, niko tu poa.
Uko poa.
Lakini sema kuna vitabia vyako hivyo bado naangalia.
Tabia gani tena?
Nitajua tu huko baadaye.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wapenzi watu tunagombana na wivu tu. Sasa kama hivi vitabia vyenyewe vinashare na wivu, hapo sasa utakuwa umekosea. Lakini wivu pia ndo mapenzi. Ila wanasema sizidi, uniwekee kidogo. Umeelewa vizuri? Jambo lingine mi bwana, mapenzi ya kujibaibai kujibana bana huko kidogo kwenye maboma ya watu naona kama au kama mimi ni heshima zangu. Ni mwalimu ambaye wazazi hapo wananiheshimu wote.
Kwa hiyo
Kwa sana nachotaka mimi nikufungie kabisa, yani nikilala nikiamka nikukute, nikiangalia nikiweka mkono kidogo hivi nagusa, Unajua na mimi niwe huru zaidi. Sasa nataka uachane na yule kijamaa chako kile, mimi nikuweke ndani kabisa.
ila swala kwangu bado hata halina shida, ila swala ni kwamba unajua nyinyi wanaume bwana mnakuwa mnapenda kwa sababu mtu yupo tayari, kuna baadhi ya mambo anahudumia mtu mwingine.
Hmm? Hmm.
Sasa wewe unatakiwa uniahidi kila kitu kwangu utakamilisha, utakuwa unafanya kila kitu vizuri, sio nakuja tu kwako tayari unaanza mambo mara hiki mara hiki.
Mm. Kwa hiyo unachokitaka wewe ni kwamba ukija kwangu kila kitu ukipate.
Ndo maana yake.
Hapo utakimbia wewe, sababu napenda sana mambo kuliko kula. Yani kula na kula mambo, mimi naanzaga mambo kuliko kula. Kila kitu utakipata kwa wakati kabisa. Alafu sasa kitu kingine.
Karibu. Karibu, mbona uko mbali? Karibu.
Mzee Koba, nimekuja tu mara moja, maana nimeshindwa kwenda hata shule. Hali ya mama yangu sio nzuri kabisa. Mama yangu anaumwa sana mzee Koba, naomba nisaidie, nitampatia tu japo dawa za kushusha homa.
Hadi yetu mimi na wewe unajua. Eh? Sina shida ya kukusaidia wewe. Kile maagano yetu mimi na wewe tunajulikana. Uko tayari tangulia ndani. Sawa, upo ndio chokihitaji.
Mzee Koba, lakini mama yangu nimemwacha anaumwa sana, naomba nisaidie.
Sijakataa kukusaidia. Kwani nimekataa kukusaidia? Maagano yetu si unajua.
Tangulia basi baadaye. Mimi namaliza kulisha wanyama. Sawa. Sawa.
Mwanangu, sasa hivi sielewi. Naona kama kuna mabadiliko fulani hivi. Yaani inapotokea shida kidogo nikikueleza, yani unatatua kwa haraka zaidi.
Mama, si unajua nafanya vibarua.
Najua mwanangu, vibarua toka mwanzo ulikuwa unafanya vibarua. Ila sasa hivi sijaelewa vibarua vya aina gani. Maana nikikuangalia naona kama una mafuta mafuta hivi.
Mama bwana. Mimi mama sina hata kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya tukabadilika zaidi ya vibarua. Basi
Mwanangu, niambie ukweli, mimi ndo mama yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Huo ndio ukweli mama, hamna ukweli mwingine.
Haya, sawa. Mimi naomba Mungu kila kukicha. Huenda ndo mwanzo unaanza. Siku ya siku na sisi tunakuwa na maisha mazuri kama wengine wanavyoishi.
Niombee tu mama wangu.
Haya, mimi niko ndani.
Lakini mama, shuleni mwalimu kila siku ananipigia kelele. Daftari la maths mimi sina, biology sina, lab keeping sina, kompasi sina. Kila siku mimi mwalimu ananitoa mbele ananipiga tu viboko peke yangu. Wenzangu wote wana madaftari lakini mimi tu sina.
Natambua mwanangu. Usijali, nitapambana. Nitakupatia, usijali mwanangu. Unachotakiwa kusoma kwa bidii shuleni. Dada yako Kalunde naye yuko wapi?
Dada atakuwa kapitia kwa mzee Koba.
Kwa mzee Koba?
Eh. Ah. Mbona umeshangaa?
Mwanangu, mzee Koba sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Sio mtu mzuri kabisa.
Ah.
Napatwa na wasiwasi sana unaambia dada yako kapita huko.
Mkorofi?
Hata huku kuumwa kwangu nahisi yeye anachangia. Yaani mzee Koba.
Kwa hiyo mama, unataka uniambie wewe kulala kote humu ndani mzee Koba anasababishwa?
Unaenda wapi sasa? Eh? Unaenda wapi bwana?
Nikwambia niache, sitaki.
Unaenda wapi? Acha ujinga bwana wewe. Acha. Unaenda.
Sitaki. Nikwambia sitaki, niache.
Wewe rudi bwana wewe. Wewe.
Nikwambia sitaki. Wewe mzee mchawi nilimuone kwanza.
Sasa usipokuja kwa hiari yako.
Mapenzi gani anazamisha? Nimekwambia sitaki, sitaki unanilazimisha.
Usipokuja kwa hiari yako nitakachokufanyia hiki.
Mwanga nini?
Makalunde.
Sitaki.
Makalunde utakuponza mtandio.
Sitaki.
Utakuponza mtandio.
Mapenzi yanalazimishwa, mapenzi yanalazimishwa.
Wewe unaondoka?
Ndio.
Unaona mtandio wewe? Utakuponza huu. Takata kufanyia wewe.
Mama vipi? Mama. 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 Mama usiwe hivyo. Dakalunde. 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 Dakalunde mama.
Mama.
Mama, semi chochote.
Mama, wewe mama amefanyaje?
Sijui.
Mama. Mama. Mama umekutana na nini mama? Mama tuambie. Mama. Majirani!
Mama.
Majirani!
Mama. Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama unaumwa nini? Mbona usemi? Mama. Mama. Mama.
Mama umekutana na nini mama?
Mama. Mama.
Mama. Mama.
Mama. Dada tunataka tumpeleke hospitali.
Mama. Mama umepatwa na nini mama?
Damshike huko vizuri.
Mama.
Damshe huko.
Mama. Mama. Mama, sema basi nini kinakusumbua mama? Mama umekutana na nini? Mungu wangu. Tembea polepole mtu mama. Mama. Mungu wangu tusaidie. Mama, mama usije ukatuacha mama. Mama. Taratibu utakuta mama.
Wewe bado mdogo mwanangu. Ukikua utatambua.
Sawa, mama ndani umepika nini?
Kuna miogo vipande viwili na uji upo.
Nile vyote?
Hapana, bakisha na dadako kimoja.
Mama, miogo vipande viwili nimwachie na dada. Nakula vyote.
Sasa akirudi dadako atakula nini?
Hivi nitaendelea kutenda mambo haya mpaka lini? Yote haya nayafanya kwa sababu ya ugonjwa wa mama yangu na mdogo wangu.
Wewe nawe uishi. Unanisifia sana.
Sasa mtu kama umeona nyama hizo nitatokaje mimi? Wakati ninakaa na nyama ndani shule ngapate nini huko? Wanafunzi watajisomea wenyewe.
Sasa wewe cha kufanya ukienda shule unawapa mazoezi mengi. Waendelee kufanya afu unarudi tunaendelea kukaa wote.
Yaani kama uliingia kwenye akili yangu vile. Na hapa maswali magumu sana ya hesabu. Unajua wanafunzi wengi hawapendi hesabu eh? Tanzania mpe Kiswahili mtu atatoboa. Ila hesabu na hapaga maswali kibao na wajazia ili wakomae nayo mimi nipate muda kuspendi na wewe huko. Tutafanyaje sasa, maisha yenyewe ndo mafupi haya.
Lakini mimi nilikuwa nasoma hesabu nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo ningekuwa kama mimi ndo mwanafunzi wako.
Kalunde umefikaje huko? Eh? Kalunde?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Subiri Lizi basi.
Unajua msala eh?
Msala gani tena?
Unajua
Yeye kwanza huku huyu amefikaje hapa? Anakuja kufanya nini huku ndani?
sasa kwa mwalimu wake hapa
Kwa mwalimu wake hata hodi hajapiga.
hana adabu basi, nafikiri amejisahau tu mwenyewe. Naomba nimsikilize, anamfahamu sana mume wako. Hebu naomba nimsikilize basi.
Ah, mimi haya mambo ndo haya mambo mimi siyapendi hivi hivi.
Dakika moja tu. Dakika moja basi, relax yani.
Sasa ndo nini hiyo?
Atatuchomesha huyu. Hana adabu mwanafunzi, namjua vizuri huyu. Wewe Kalunde. Anamjua mume wako, anakupa shida. Kalunde mama. Kalunde. Nini shida? Huyo alikuwa ndani, mimi ni jirani yangu, amekuja kuniona tu.
Sitaki kuyajua hayo maana sijayafuata hayo. Kilichonileta hapa, nina shida, naomba unisaidie. Hali ya mama yangu imezidi kuwa mbaya sana.
Shida gani?
Nisaidie 30,000 tu niweze kumpeleka hospitali.
Oh. Unasema 30,000. Lakini Kalunde, si unajua ndio kwa tarehe 15, hata mwisho wa mwezi wenyewe bado. Hiyo 30 mimi nitaitolea wapi? Ni mwazime nani mimi hapa kijijini? Hiyo 30 mimi sina mama. Kama unaweza ukanivumilia kidogo, au unaweza kama ukaongea na mama ukamrahisisha ugonjwa wake, ukasubiri subiri kidogo mpaka kwenye tarehe 30 na kupatia hata zaidi ya 30,000 unayotaka.
Yaani ugonjwa wa mama umeongea nao subiri subiri kidogo, nawezaje? Basi sawa. Ngoja niende nikamuombe Ali Kidole.
Ha? Ule Alimadole muuza genge, subiri basi. Kwa hiyo Alimadole.
Ndio.
Hebu ngoja nijisachi sachi kwanza. Ah. Ali Madole kapata nini tena? Lizi ndani yangu. Ah, wanafunzi wengine hawana adabu kabisa, wanaingia kwenye vyumba vya walimu wao bila hodi. Ana shida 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 za nini?
Ana shida gani?
Eh?
Ana shida gani?
Ah. Ashaanza kumpiga mizinga basi huyu mwanafunzi bwana. Da.
Inakuwaje mpaka mnapigana vizinga na mwanafunzi?
Mtamweza huyu. Madaftari yake sasa yamechanika huko. Sasa mimi mwanafunzi ninayemkubaliki darasani ni huyu peke yake. Ni tena nafaulu. Yaani ananipa heshima ya shule kweli. Inakuja sasa.
Ngoja.
Kuna shida?
Ngoja.
Ah.
Hizi unapeleka wapi hizi?
Bizi unapenda sana hela. Mimi sinampa mwanafunzi wangu akachukua madaftari, shida iko wapi?
Hela ya madaftari hiyo imetosha. Mpelekee.
Na hizi.
Haitoshi daftari.
Kwa hiyo kinachokuuma mimi kumpa mwanafunzi wangu pesa?
Hebu mpelekee afu utakuja kuniambia kwa nini mnapeana pesa wewe na mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi wangu mimi kumpa 30,000 kuna shida gani? Hizi hela mbele hela hizi.
Sasa kwani hiyo hela haitoshi daftari hiyo?
Ah.
Kama shida ni daftari, hiyo hela inatosha.
Hizo napenda sana hela ndio shida yako.
Na utaniambia vizuri.
Hapo unajua nakupenda sana. Kwa nini unanipiga mizinga kila siku?
Ah, mpe hiyo inatosha bwana.
Mwanafunzi wangu, Kalunde.
Ah.
Ah, Kalunde. Unasema kidogo chetu kikubwa cha barabu. Itasaidia kidogo. Mawazo yangu yote akiba iliyobaki ni 30,000 uliyotaka wewe. Kumbe ni 10,000 nilikuwa sijaangalia. Naomba ikapunguze kidogo. Pokea. Bora upate kidogo kuliko kukosa kabisa. Sawa Kalunde. Lakini usikasirike sana mama, umesikia? Mwisho wa mwezi ukifika tu nakupa zaidi ya hiyo 10,000. Wala usipige mahesabu kwenye 30,000 uliotaka wewe.
Ah. Oh, kashaniharibia mudi yangu hapa. Mambo gani haya sasa? Mapema tu kuharibiana siku tu.
Lizi. Lizi. Sasa unaenda. Njoo basi.
Naondoka.
Njoo tumalizie la mwisho basi.
Naondoka nini sasa?
Eh?
Nini sasa?
Sasa ni wakati tunapumzika tumalizie.
Mudi yangu imeshakata sasa mpaka siku nyingine.
Ina maana huyu mwanafunzi kukalisha mudi kweli? Hauna lako.
Haya sasa tokaondoka kaenda kumwambia mume wangu pale akija hapa.
Oh.
Mume wangu. Eh? Yaani yale. Hivi kaacha genge hapa.
Shangaa yupo ndani kule anasikiliza mziki tu huko, ukute hata amelala, vitu kaviacha vyenyewe hapa. Sasa na hizi hela ngoja nizitoe, halafu ataniambia vizuri alipokuwa amepaacha hapa peke yake, anategemea nini hapo? Ukute kajilaza anasikiliza zake miziki ya zamani kama alikuwepo hivyo hiyo zamani hiyo. Ah, na leo kama amelala huko maji ya moto yatamuhusu. Njoo hapa, kuja. Njoo hapa. Ehe, humu ndani unafanya nini wewe? Eh? Humu ndani unafanya nini humu? Pale nilikwambia nini ile siku? Unanitolea macho. Naona wewe unisikilizi. Eh? Pale ulikuwa unafanya nini pale? Eh? Wewe? Eh? Mimi sina nilikuzuia mume wangu wewe. Eh? Mimi si nilikuzuia mume wangu wewe. Kwa nini unisikilizi? Mume wa mtu, mtoto mdogo bado unaanza kutembea na mume wa watu. Wewe unatafuta nini?
Nisamehe.
Umekosa vijana wenzio huko? Eh? Haiwezekani. Njoo hapa. Mimi bado sijamalizana na wewe. Kwa nini? Unanitazama nini?
Mume wako mimi aliniambia hivi eti niende ndani atanigea nini unga.
Unga si umewacha gengeni kule? Kuna unga humu ndani? Eh?
Yeye alisema hivi eti ana mifuko kule gengeni.
Eh, ndo mje wote kuchukua mifuko huko. Mifuko huku inapatikana mkija wewe tu na mume wangu ndo mifuko inapatikana humu ndani, si ndio? Eh? Wewe sikukukataza kukaa kucheka cheka na mume wangu. Sijakukataza wewe. Mume wa mtu sumu.
Nikataza.
Eh? Alafu umekaa tu hapo, oh dada, oh dada. Dada nini? Mimi sio dada yako na siwezi kuwa dada yako.
Lakini dada, na mimi niseme.
Useme nini?
Ile siku nimekuta na Ticha Tambe ule kwenye jumba bovu, nadhani sijawaona. Mimi nimwambie mmeo.
Ulituona? Wewe ulikuwa unafanya nini kule?
Ndiyo. Ile siku na Ticha Tambe mlikuwa mnaongea, mmesogeleana, nimewachungulia kwenye jumba bovu, nimewaona.
Kwa sababu mtu yupo tayari, kuna baadhi ya mambo anahudumia mtu mwingine. Sasa wewe unatakiwa uniahidi kila kitu kwangu utakamilisha, utakuwa unafanya kila kitu vizuri, sio nakuja tu kwako tayari unaanza mambo mara hiki mara hiki.
Kwa hiyo unachokitaka wewe ni kwamba ukija kwangu kila kitu ukipate.
Ndio maana yake.
Ah, hapo utakimbia wewe sababu hebu nionyeshe kidogo kama kweli. Nionyeshe basi.
Nakupenda. Na mimi na yule tutaachana tu.
Sawa. Jukumu lingine nini sasa?
Kawa.
Nini?
Hujasikia kama hatua?
Hatua?
Aya, beba viatu vyako potea hapa. Sitaki mazoea na mume wangu. Kaa mbali na mume wangu. Beba viatu vyako potea hapa, sitaki kukuona. Na sitaki nikuone unakaa jirani na mume wangu. Mume wangu, fungua mlango.
Ya, sifungue mlango mpaka uje na mjumbe.
Nimekwambia mume wangu fungua mlango. Unajua kitakachofuata usipofungua mlango?
Ah.
Unajua nitakachokifanya eh?
Unafanya nini mke wangu bwana? Njoo.
Fungua mlango. Wewe kama unataka tumalize haya mambo kwa heri, fungua huu mlango.
Ah.
Shoga yangu, vipi haya majibu ulienda kupima hospitali unasemaje?
Rafiki yangu. Yaani wewe niache tu. Majibu yaliyotoka hospitali. Ni kweli nimekuta nina mimba.
Mimba tena? Kuna shule hapo?
Mbali na mimba, nimekuta tayari na magonjwa ya maambukizi.
Usiniambie hivyo.
Nimeambukizwa gono.
Aya sawa, tuache hayo. Hiyo mimba ya nani? Au ya Mwalimu Tambe? Au kuna mwingine tofauti na Mwalimu Tambe? Maana wewe ndio unamjua mimi peke yake.
Rafiki yangu, hata sijui.
Kwa nini hujui?
Koba, familia yangu inanitegemea. Isitoshe mama yangu ni mgonjwa. Napokuwa nakutana na wewe bila kinga, nikipata mimba au maradhi yoyote, nitamwambia nini mama yangu?
Wewe unahisi na utu uzima huu mimi naweza nikapata maradhi? Nayapatia wapi kwanza kwa mfano? Ha? Nayapatia wapi? Kama maradhi kupata basi wewe ndio utakuwa umenipa mimi. Wewe umeshawahi kupita kwa na mimi na mtu zaidi ya wewe? Swala la mimba nakwambia, achana nalo, ondosha hofu. Mimi na uhakika ile siku tuliokuwa nayo salama kabisa. Na ikitokezea chochote, dawa mimi nazo, nakuchemsha hapa hapa na kunywa. Sawa.
Alafu jambo lingine, unajua wewe ushakuwa mtu mzima, huwezi kula pipi na ganda lake. Alafu swala la mimba, mbona swala dogo sana hilo? Kama naweza kukusaidia kwenye mitihani yako, nitashindwa kukusaidia swala la mimba? Mimba ni matokeo ya kile kitu ambacho tulichokifanya, wala hakina ubaya. Nitakusaidia kwa njia yoyote ile. Hebu relax basi. Sawa. Chochote kile unachokiona mbele yako, jua kabisa nyuma yako kuna mwalimu anayekupenda sana zaidi ya upendo wenyewe. Umeelewa?
Mimi ni nani kwako unakuja kunipa taarifa ya mimba? Mimi ni nani kwako? Umemaliza niondoke? Au kuna kitu unataka uchangie?
Wewe si ndio mwanaume wangu?
Mwanaume wako mimi? Toka lini? Saa ngapi? Tumekuwa pamoja lini? Hebu nionyeshe hiyo picha ambayo tumekaa pamoja, tu sijui tunakula, sijui tumefanya mpaka wewe tumbo linajaa hilo. Usinikunje sura bwana, maswala kung'ong'ana bwana, mimi sikuelewi bwana. Wasikiliza, nisikucheleweshe muda. Mama, kama unaenda kupika nenda kapike. Mimi na shughuli zangu, nataka nikaangalie genge langu. Na pale kama swala lako la mimba pale, yani unaona kituo cha polisi. Acha ushenzi. Sawa. Mimi sio mjinga mjinga na mshenzi mshenzi kama wewe. Nitakupiga kibao ukikanyaga pale. Mama yangu nakukanyaga. Na nitahakikisha kwamba hiki kichwa ulipigwa na nazi kichwani, ubongo umecheza mbwa wewe.
Kutokana na hayo, hata sitambui mimba ni ya nani. Sijui ni Mzee Koba, sijui ni ya Mwalimu Tambe, sijui ni ya Alindole.
Mungu wangu. Wote hao na ujua. Rafiki yangu, form 4 bado miezi mingapi? Aya sawa, mimi naweza nikakufichia siri. Wakija kujua wengine. Shule si hauna
au ni toto?
Ah, mimba usitoe. Jitahidi kuificha, jitahidi yani kujiweka vizuri, yani isionekane. Bado kidogo tu tunamaliza. Yaani bora umalize mtihani uende ukaelewe, lakini kuliko kutoa ukapata shida hata mtihani usifanye.
Nafikiria zaidi mama yangu.
Hata mama naye unaweza usimwambie, maana ukimwambia naye unaweza kumpa pressure. Na vile alivyo, yani unaweza ukamua kabisa. Yaani bora ukalie kimya tu, nyamaza.
Yaani kwenye maisha yangu bila wewe hata sijui ningekuwa wapi. Najiona kabisa ni mwepesi.
Wewe rafiki yangu, tutashirikishana chochote kinachokuwepo kinakwama hapa. Kwa hiyo usijali. Yaani usiwe na mawazo ya kusema kwamba mimi na mimba au na nini. Yaani ukiweka mawazo kichwani ndio vitakukula sana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa inabidi tufanye mpango wa kujitibia hiki mchuano.
Sasa hapo inabidi yani siku ambayo yupo nyumbani uje pale nyumbani tuende hospitali bila kumwambia mtu yoyote ili watu wasijue. Sawa.
Karibu.
Asante. Habari mzee Koba?
Salama.
Shikamoo.
Karibu pita.
Hapana. Mzee Koba, nimekuja hapa naomba msaada. Na shida ya shilingi 10,000 tu unisaidie. Mwanangu anaumwa, nahitaji msaada wako Mzee Koba.
Chukua. Karibu.
Asante Mzee Koba, nashukuru sana. Mzee Koba leo amepatwa na nini? Yaani nimeenda tu kuomba hela kirahisi rahisi tu ananipa. Haya.
Mume wangu vipi tena? Mbona mabegi nje? Kuna safari? Mume wangu, sinaongea na wewe jamani mume wangu.
Hebu simama hapo kwanza, huko unaziba hewa. Unanuka sijui umetoka wapi. Uko wapi?
Ya, mimi si nimekuaga nenda pale kwa rafiki yangu kuosha nywele.
Kwa rafiki yako.
Ehe.
Ulikuwa unaosha nywele?
Oh, ni nywele zangu zimeshakaa sawa sasa hivi.
Begi lako naomba ushike begi lako mama uondoke. Mimi nimechoka kukaa roho juu kama nakula tambi. Nimechoka kukaa roho juu kama nakula tambi. Beba begi lako nenda kwenu.
Sasa mume wangu, kuna nini?
Wewe si ushakuwa Azam TV burudani kwa wote mpaka kwa walimu. Yaani ujali mpaka kwa walimu. Unavuka mpaka kwenye serikali sasa unaenda kwenye serikali. Yule mwalimu aache kufundisha wanafunzi, anaanza kufundisha mapenzi. Naomba ubebe begi lako.
Kwa hiyo mume wangu leo umeanza kusikiliza maneno ya watu
Maneno ya watu hata ya mbwa mimi nasikiliza. Kama mbwa tu atajitahidi aongee namsikiliza.
na ukaamini kabisa.
Na naamini kabisa kabisa kabisa. Beba begi lako mama uondoke.
Mume wangu, haya mambo yanazungumzika. Tuingie ndani tuzungumze.
Tunakaa kabisa tunagombana, tunakaa
Tunazungumze mume wangu, haya mambo yanazungumzika. Kwa nini hivi lakini? Eh? Mimi mke wako mimi.
tuingie ndani tuzungumze ya mtako. Kwanza meno umepiga mswaki yale?
Leo hii ndo umeanza kukumbuka kwamba kupiga mswaki au ya mume wangu.
Mama sikiliza nikwambie.
Mbona sasa unaanza kunifanyia hivyo?
Naomba nisikilize nikwambie. Sitaki usumbufu wa maswali ya kijinga kijinga. Nadhani picha ushaiona, TV, simu ya mwisho hii, nenda nyumbani kwenu. Yaani kiufupi, yani nishakukifu, nishakukinai, sitaki nikikuona yani kaa nguru na harufu harufu ambazo za ajabu ajabu za maua sio maua.
Hizo dharau sasa. Naondoka ndio.
Nenda.
Ndio naondoka.
Hii
Hawezi ukanidharau mimi kufika hatua hiyo.
wewe bwana wewe nenda huko. Jamani majirani namwacha huyu sasa, tunataka nitangaze. Nimemwacha, anatembea na walimu, anijali mimi.
Gengeni pale nisikuone.
Na sasa kwa taarifa yako naenda huko huko ulikosema ndo naenda huko huko, na wala hujanikomoa sasa. Naondoka na utanikumbuka tu. Na sitaki uje unaanza kuniomba msamaha. Na sirudi humu ndani kwako, sirudi. Nimekwambia hivi ninavyotoa mguu hapa, sirudi. Unafikiri umenikomoa?
Mbona unaongea kama unalia kama
Hujanikomoa, hata hujanikomoa.
mimi mwenyewe hujanikomoa.
Na ndo naondoka sasa.
Mwanamke ueleweki.
Na ndo naondoka.
Nilikuwa nakuvumilia sasa nakwambia kama unataka tuchambane nilikuwa nakuvumilia.
Na sasa tuone kama utampata, na tuone kama utampata mwanamke kama mimi.
Mwanamke gani mimi mwanamke gani naenda bichi naenda bichi kabisa siwezi sikushiki wenzangu wanabembea, watoto wanabembea hapa. Hivi wanabembeleza, mimi sibembelezi. Toka huko bwana wewe.
Tutaona sasa, tutaona kama utakuja kupata mwanamke na utanikumbuka niko.
Nenda huko huko. Nikukumbuke wewe baba wa taifa.
Ndio. Na naondoka sasa.
Nikukumbuke wewe nani? Nimeacha kukumbuka babu zangu mimi wamefariki mpaka sasa hivi makaburi sifagilii wala silimii.
Nenda huko, na mimi ndo nishaondoka.
Nikukumbuke wewe. Toka bwana wewe. Miguu kama banio la ugali. Nywele kama chizi nani podoza. Nataka kuniletea habari za kijinga kijinga mimi. Unatembea na watu mimi hata sijui wametoka wapi. Unatembea na mtu sijui ana historia ya magonjwa mimi sijui yani. We vipi babu? Mwenyewe nataka kujipata pata, unataka kuniletea nuksi ili nisifanikiwe.
Nani? Safi kuliko.
Usifunge mlango, mimi hapa ndo nishafika tena. Yaani ndo kama hivyo na begi langu, mimi ndo nishafika hapa.
Msubiri kwanza. Umefika kiaje? Umekuja kunisalimia, unaondoka, umepatwa na safari au kuna shida gani?
Mume wangu kajua kwamba mimi nina mahusiano na wewe, kwa hiyo huko nyumbani hali si shwari. Kashanipa mizigo yangu nije huku. Na sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi yako. Kwa hiyo ndo nishafika.
Unasema mume wako amejua?
Amejua ndio, na ana ushahidi wote. Kwa hiyo sehemu nyingine ya kwenda ni hapa, ndo nishafika na begi langu. Wewe nikaribishe tu ndani.
Sasa Lizi, mimi mwenzako na msiba wangu hata matanga sijamaliza bado. Yaani ninavyokuambia nimepata barua ya kazi kusimamishwa. Sasa
Yaani ni hivi, uwe umesimamishwa kazi, uwe haujasimamishwa kazi, mimi ndo nishafika. Chochote kule nilikuwa nauza genge, basi tutaangalia namna nyingine ya kufanya hapa, ila ndo nishafika.
Lizi, hata kama unajua maisha mazuri kukaa na mwanamke uwe na kazi permanent ambayo unajua kabisa unaingiza 200 300.
Ndo huna sasa, ndo umeshakuwa huna na ndo nishafika.
Sasa sawa, kukaa na wewe sio kazi. Shida nikaona kwamba upendo wangu mimi ulikuwa kipindi kile upo kwa mume wako yani. Mimi ndio nilikuwa nakupenda sana yani. Sasa ujio wako hapa kwangu mimi sasa sielewi kama sasa nikupende au si sasa ni
Bwana wewe, ulikuwa unanipenda nini? Mimi ndo nishafika. Na kama hutaki naingia najikaribisha mwenyewe.
Subiri basi. Sasa hizi si lawama hizi jamani. Watu kazi tumesimamishwa, tunatakaza tuelewe hatima kazi inakuwaje. Unakuja na wewe heka heka. Mgomege basi. Hapa tume na mizigo kichwani tele tele, na huo mzigo wako inakuwaje? Mzigo kwa mzigo, plus mzigo, mzigo tu mzigo, mzigo ni mzigo tu, hata kama ni mzigo uko hivyo hivyo. Lakini japokuwa jamaa amesusa, acha sisi tu hivyo hivyo. Tutafanyaje sasa? Ngoja tujaribu mitambo kidogo. Karibu, ugomege basi mara moja moja na wewe, eh?
Mhm.
Goma goma utaki na wewe? Ugome hata kidogo.
Nani tena huyo?
Msubiri kwanza.
Sio ukawa na michepuko.
Na hofu atakuwa mume wako. So mume wako akakufuatilia nyuma?
Wewe angalia, kama na michepuko utajua.
Ili balaa gani? Jifiche kidogo au?
Mimi popote.
Sawa.
Habari.
Habari yako.
Salamani, karibuni.
Asante. Vipi? Mbona una hofu?
Hapana, unajua ugeni sijautarajia wewe, sasa kidogo lazima kidogo uwe na hofu hofu. Karibuni waheshimiwa.
Okay, bila shaka wewe ndo Ticha Tambe,
Yeah, ndio mimi. Kuna shida gani kwani?
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Unashutumiwa kwa kumpa mwanafunzi mimba.
na kwa sheria na kanuni za nchi yetu hilo ni kosa kubwa sana kumpa mwanafunzi mimba. Kwa hiyo upo chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Sawa.
Pande.
Sawa. Mimi sijakataa kwa chini ya ulinzi. Taratibu basi afande, na mimi nina haki ya kujielezea. Tanzania nchi ya amani bwana.
Sikia.
Si sasa mimi wasiwasi wangu mimi afande.
Sikiliza. Kujielezea sio hapa nyumbani. Huko kituoni.
Sawa, mna uhakika gani kama nimempa mimba? Mimi mwalimu nimpe mwanafunzi wangu mimba kwenda ingia akilini
Twende.
Hatuna muda wa kupoteza.
kweli?
Hatuna muda wa kupoteza.
Unaenda twendi.
Tunaenda afande.
Twende.
Taratibu basi afande.
Kwa hiyo sasa mme wangu,
Lizi, hebu jiheshimu kidogo basi. Leo nishakuwa mume wako leo? Leo hii umekuja nishakuwa mume wako?
yaani mpaka nishaingia humu ndani manake mimi ni mke wako.
Eh?
Unaniachaje sasa?
Hebu nisubiri basi kidogo. Yako kwenye ya junta malizaje?
Twende bwana.
Basi afande kidogo.
Yaani nakwambiaje huko unakwenda we nenda.
Afande basi.
Lakini huko unakwenda huko
Bwana wewe twende.
Kiatu changu. Kiatu changu afande.
unakwenda lazima unieleze kilichokukuta mpaka umefika huko.
Nitaendaje bwana? Afande bwana, mambo gani haya?
Yaani ukirudi hapa lazima uwe na maelezo. Na huko siji.
Ah, Lizi, sasa upendo gani Lizi huo?
Kama unakaa na njaa huko utajua mwenyewe, mpaka maelezo ya shibe kwangu ndo nitajua.
Afande pole pole basi. Mnanivua nguo. Mimi nina heshima zangu jamani kijijini hapa.
Ungefanya ujinga, ungefanya ujinga.
Unajua kwa nini nimekuita huku kwenye hili jumba?
Hapana.
Sasa leo yani wewe Nyamizi una bahati. Hivi unajua nimeachana na mke wangu? Unajua hicho? Mke wangu nimemtimua kwa sababu yako. Nyamizi, kutoka moyoni mimi nakupenda na nahitaji uwe, yani uchukue ile nafasi ya mke wangu. Yule ni mjinga. Eti anaacha mwanaume na genge. Nina vitu vyangu, navaa suti kijijini, ndani anavaa suti hapa. Hakuna mtu yoyote hapa kijijini anavaa suti. Nyamizi, mimi nataka uwe mke wangu, uachane na masuala ya shule, kwa sababu hapa kijijini masuala ya shule hakuna mtu, hata mwenyekiti haingilii. Wewe ukiacha shule tunafanya fanya fidia pale, mwenyekiti anataka vijihela, unaacha shule na kuoa. Umeshanielewa? Nadhani tumeelewana. Yaani hapo najua huwezi ukapinga eti Nyami eh? Eh? Eti sasa itikia mama eh. Eh.
Lakini Alimidole,
Jina langu kubwa sana Ali Midole we. Mungu anipe nini eh?
sasa mimi nitaachaje shule?
Shule wewe unasoma ili iweje? Unasoma ili iweje? Watu wanasoma watafute kazi, watafute hela wajikimu. Sasa wewe Ali Midole, mimi tayari nina genge, nina nyumba nzuri pale kama unapoona, yani tushajikimu tayari. Wewe unasoma ili iweje? Eh?
Sasa mimi niache shule nije niuze genge kweli?
Sio uuze genge uolewe. Ndoa ni hatua, yani ni mafanikio.
Mimi nasoma.
Nyamizi, eh? Naomba unikubalie mwanangu, au nikupigie magoti tena na wewe eh? Mwenzo ameacha fursa hii. Hata mama Kalunde akisikia kwamba mimi nataka kuoa, anajua kabisa wewe unakaa sehemu nzuri. Ali Midole mimi sina mbambamba. Unasikia? Nyamizi, unanisikia? Eh? Mama, mbona unijibu tena eh? Eh? Kama unanikupatia cheo tu.
Lakini Alimidole,
Eh.
mimi nilifanya vile si kwa kupenda.
Sasa sio kwa kupenda vipi? Kuna mtu anafanya jambo kubwa kama lile bila kupenda jamani?
Nilifanya vile kutokana tu na hali ngumu ya maisha. Mama yangu mgonjwa, dada yangu mwenyewe ndo kama unavyoona vile, hali duni. Kwa hiyo nilifanya vile, nilijikuta tu nimeingia tu vile, lakini mimi sikupenda hata kuingia kwenye mapenzi na wewe.
Sasa wewe usilete hiyo swala la nani, kapanda ngazi kashuka, fundi rangi kabeba nyundo kaacha ndoo kaenda kuvunja dirisha. Hizo habari achana nazo, zitakupoteza. Wewe ulifanya, lakini Mungu ndo alipanga mimi na wewe tukutane.
Hapana.
Mungu amepanga kabisa. Na sasa sikufichi, unajua mke wangu mimi alikuwa anazidi kimo, anazidi mwili, lakini wewe the same same eh? You know the same same. Yani tuko yani tuki hebu
Hapana. Mimi bado nasoma.
Sasa usome nini? Mbona unataka turudie vitu kama nani eh? Habari za vifo au nani janga la taifa?
Elewa hivyo, mimi nilifanya tu kwa bahati mbaya. Yaani hata nikija nikifikiria bikira wangu umenitoa wewe unaumia sana.
Yaani ukisema hivyo mimi unanikosha kweli, sio kwa bahati mbaya. Basi mimi mwenzio umenizuzua wewe, yaani umenizuzua.
Yaani wakati mwingine unajua hata yule mwanamke alipokuwa anaomba kuondoka, nikasema aende na kitu kipya mwenyewe, njia yangu. Unajua njia ukikuta tu watu wamepita pita njia, wewe mwenyewe unapita lafu lafu. Pale nimepita mwenyewe. Ha? Wewe fanya hivyo bwana. Sawa. Nasikia? Sasa nini? We Nyamesa, mbona unaondoka? Huyu mtoto ana shida gani jamani? Ndo amemuonyesha vitu. Na anajua kabisa hapa ipo. Yaani we ngoja tu, njia zitamleta kijijini. Nani kama Alimidole? Alimidole ndo mimi. Yaani babu yangu alinipa jina la mimi mtawala, watakuja tu ule mtoto nitamnyenga mnyenga, namtia kamba tena namtia mimba. Ah, mimi nimetoa nani? Nimetoa kile nani? Namtia mimba, akileta namtia mimba ya pili, mtoto kalainika. Wema wa Mungu unanizunguka zunguka zunguka zunguka. Walipanga nife na magonjwa lakini hawakujua. Wema wa Mungu unanizunguka zunguka.
Habari yako kijana. Habari yako kijana.
Safi. Salama.
Wewe ndo
Wewe ndo unaitwa Ali Midole?
Ya. Ndo mwenyewe kabisa, mjakosea, ni brand kubwa. Yaani ukifika hapa kijijini usiposikia jina la Ali Midole, sijui watu watakuwa choa fadhila tu.
Okay. Sisi maafisa polisi kutoka kituo cha kati.
Yaani kila afisa ni kituo cha kati. Kwani hivi vituo vingine vya pembeni havifanyi kazi?
Vituo vya pembeni kwa sasa havifanyi kazi. Hivyo basi unashutumiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi.
Jamani. Mtumishi wa Mungu kama mimi nimetoka kwenye ibada siku ya leo, nambakaje mwanafunzi?
Kijana, afande, hatuna muda wa kupoteza. Inabidi tuondoke na mtuhumiwa.
Sawa, naona discussion.
Sasa ngoja sasa mnanipeleka wapi na kwa nini jamani?
Subiri nini?
Nisikilizeni na mimi jamani, nina haki.
Tusikize nini sasa? Ushayaongea tu.
Hapa
Hiyo haki yako tunapatia huko kituoni. Twende.
sasa genge langu hapa, genge.
Genge lako utalikuta meza una.
Mimi ngoja naondoka na meza mimi. Afande.
Haina haja ya mjadala.
Mnaingiaje ndani kwangu? Mnaingiaje ndani kwangu?
Wewe ni mtuhumiwa, haina haja ya mjadala, twende.
Mtumiwa mngeniita.
Twende kwanza.
Mngeniita.
Twende kwanza.
Sisi hadi bwana.
Utaubishi.
Mnataka kumpeleka wapi bwana? Mimi mnanijua nini kwanza?
Kwanza tumekufuata ustaarabu sana.
Eh?
Tumekufuata kiustaarabu sana. Wenzako hatuwafuatagi kama hivi wenzako, hatujai kuwafuata kama
Hamna ustaarabu huo. Hamna ustaarabu huo. Mimi kwa ustaarabu mngeniita huko.
Wewe mzee.
Wanajua mimi nani? Wanajua mimi nani?
Usinitishe kwa hivyo, sawa? Uweze kuteka hivyo wewe.
Unajua mimi nani?
mzee
Mimi
Nini?
tunakuheshimu. Mzee
natokoba mimi.
Nani?
tunakuheshimu mzee.
Mimi natokoba.
Mzee tunakuheshimu.
Ungekuwa mnaniheshimu mngeniita kistaarabu ningekuja mwenyewe.
Wewe mzee. Wewe mzee. Koba.
Ustaarabu gani?
Koba ndio nani sasa?
Hebu niache basi.
Unawapa wanafunzi mimba
Niache bwana nivae. Wewe kijana wewe, wewe kijana wewe. Unanitafuta. Niache bwana. Niache bwana.
Wewe mzee, acha wengi,
mshike huko.
Hebu
acha wengi.
Mshike huko.
niache bwana. Niache
Acha wengi kwanza.
Mshike huko.
nivae kwanza.
Tulia kwanza.
Ni askari vijana mnanikosea.
Wewe mzee jeuri sana.
Mnanikosea adabu nyinyi.
Wewe mzee jeuri sana. Wewe mzee jeuri sana.
Wewe mzee Koba. Wewe mzee Koba.
Wewe mzee jeuri sana.
Mnijui.
Sikiliza.
Mwenyewe mnijui.
Sikiliza kwanza.
Wewe mzee jeuri eh?
Hebu niache nivae kwanza. Niache nivae kwanza.
Eh?
Niache nivae kwanza.
Usitetee wengi,
Nitakuwa
Afande.
usitetee wengi unajua.
Mwache afande, mwache afande. Mwache afande hapa tuone atafanya. Mwache. Ila kuondoka naye lazima tuondoke naye afande. Sawa?
Unataka kuja nitafanya nini?
Vaa shati lako.
Unataka kujua nitafanya nini?
Vaa.
Mimi yule kwanza mkuu wenu wa kituo yule pale anakuja kijiji hiki, mimi namkaribisha mwenyewe.
Huyu mzee ana siasa sana.
Mimi ananijua mimi.
Ujue mzee mimi nakuona huruma
Twende.
Mnanikosea.
wewe.
Niachie bwana.
Wewe mzee.
Nini kwa maji?